Habari za wakati huo ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa Bubiki Art TV. Kama kawaida yetu kwenye kipindi cha Get the Knowledge kinakuletea wasanii ambao walioacha mziki na kumrudia Mwenyezi Mungu kwa imani zao. Kama kawaida tutaweka hii listi ili uweze kupata kufahamu kwamba imani ni nini, sawa? Msanii wa kwanza anaitwa Ismail almaarufu kama Sumali. Sumali ni msanii ambaye alianza mziki miaka ya mwanzoni ya 2000 akiwa na kundi lake na mwenzake marehemu anaitwa Sipwa, wakiwa wanajiita Parklin kutoka mjini Tanga. Lakini kwa imani yeye binafsi akaona bora amrudie Mwenyezi Mungu, umeona, ili aweze kufanya kazi zake za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Angalia video hiyo ya Sumali akielezea kwa nini ameacha mziki na kumrudia Mwenyezi Mungu.
Bwana, nimesimama mziki, ila niombeni dua niendelee kusimama nifikie kwenye kuacha, sababu ukisema umeacha alafu baadaye imani yako tena narudi nyuma, baadaye inakuwa ni mtihani. Tuseme nimesimama, lakini niombewe dua, nizidi kuombewa dua, niendelee na kisimamo hichi hichi milele.
Msanii wa pili anaitwa Kalipi, almaarufu. Huyu ni msanii kutoka Tanzania wa mwanzoni mwa mwaka ya 2000, alitamba kwa ngoma yake inaitwa Imekaa Vibaya. So baadaye yeye binafsi miaka 12 iliyopita akaona aachane na masuala ya mziki na kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu, na ni vizuri ameweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Sasa hivi maisha yake fresh. Angalia clip hiyo ambaye akiwa anazungumzia kuhusiana na masuala ya ameacha mziki na kumrudia Mwenyezi Mungu na kufanya shughuli zake za kawaida za kumuingizia kipato cha kawaida.
Acha mziki kwa sababu kama Allah tu akitaka kumuongoza mja wake kumtoa katika ubaya au kumtoa katika jambo ambalo alipendi, Allah anamtoa. Kwa hiyo mimi nijikuta katika nafsi yangu tu sipendi mziki.
Msanii wa tatu anaitwa Saigon. Oi oi oi. Yes, najua kwa wale wasanii wa hip hop ni kati wasanii ma legend wa kwanza Tanzania kuweza kufanya kazi nyingi na kuishi nchini Amerika na nchi zingine kama za Ulaya. Saigon sasa hivi yupo Tanzania na kufanya shughuli zake. Mwishoni tulimuona katika TV Iman ama Iman TV ya mjini Morogoro, yenye television ya Kiislamu, akiwa ni kama host katika television hiyo. Lakini pia Saigon alikuwa ni mwanzilishi katika kundi la Diplomatics akiwa kina Mr. Tusugu na Balozi Dola So miaka ile ya 2000 na mpaka wale kutimkia nchini Marekani Boston. Msanii wa nne anaitwa Dino. Najua wengi Dino wanamjua kwa ngoma yake kali tena kwa jina la elimita.com ambayo ilikuwa ni chafua sana miaka hiyo ya 2000 mwanzoni, kwa sababu ilianza miaka 98 yeye muziki na mpaka sasa hivi ameweza kuachana kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu na kuwa mchungaji. So hao ni baadhi ya wasanii ambao wameweza kuacha muziki na kumrudia Mwenyezi Mungu.